Patani na milio. Na kwa taarifa yenu tu ni kwamba bado tunaendelea kufanya utafiti, ikiwezekana tupate vilipuzi vya sauti kubwa zaidi kama mabomu yale ya kishindo ya kuweza kumfukuza tembo kwenda mbali zaidi.
Pengine ni kutokana na msisitizo huu basi dhana ya uhifadhi wa wanyamapori hususan katika kukabiliana na changamoto hii ya mwingiliano wa wanyamapori wakali na uharibifu hususan tembo inakwenda mbali zaidi. Ni kwa kushirikiana na Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania TAWIRI, shirika la Mzinga ambalo lipo chini ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ wanagundua na kuzindua bomu baridi ambalo litatumika kufukuza tembo ambao wameonekana kuvinjari katika makazi na maeneo ya binadamu pasi shaka yoyote.
Tembo ni wanyama wenye akili sana. Kila unapotengeneza teknolojia hii, baada ya muda wanaweza kuevade ile teknolojia na wanahitaji maboresho. Hii ilitusukuma sana, tukaona sasa tunahitaji maboresho, na tulichohitaji kwenye bomu hili ni kwanza kuongeza kishindo ili iweze kuwafukuza. Hili limefanyika, lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kuboresha vifungashio. Tuliona wenzetu ni wataalamu sana, na sasa hivi bomu hili limeongezeka kishindo karibia mara mbili na nusu ya zaidi ya lile la awali, lakini kifungashio sasa hivi kimekuwa bora kabisa. Lakini wenzetu wameweza kutusaidia kupunguza muda ule wa kulipuka tuliokuwa tunatumia sisi. Ulikuwa unaweza ukalirusha alafu likatumia dakika 2 hadi 3, muda huo tembo wanakuwa wameshaondoka.
Na hapa ni moja kwa moja kutoka katika kikosi cha jeshi 834 Makutupora ndani ya jiji la Dodoma, makao makuu ya ardhi ya Tanzania.
Hatua iliyofikiwa ni hatua inayotosheleza sana kwa sasa hivi. Kwa hiyo tuna imani sasa kwa hatua hii tuliyofikia, kwa kweli tutaenda kutatua tatizo hili kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kama mnavyofahamu, utafiti haukomi. Utafiti huendelea. Wakati General Hamis akiongea alisema kwamba sasa tunaendelea na utafiti ili kwa labda katika kulipua tutumie teknolojia nyingine ili kupunguza madhara.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.